Hey guys, asanteni sana kwa kutune in, asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia hapa, asanteni sana kwa kuwa nami siku zote ambapo tumekuwa tukijadiliana vitu vingi vingi hapa. Kwa wale wote ambao mpo ughaibuni, nchi za Kiarabu, mnajifunza, mnapata kuelewa kuwa tupo wapi na tumekuja kufanya nini na nini kinatakiwa tufanye. Hii ndio nafurahi na appreciate kwa wale ambao wote mnasema dada, sisi tunafurahi, tunajifunza, tumefika sehemu fulani kwa sababu yako. Nafurahi sana sana sana. Masikitiko yangu ni kwa wale ambao unaangalia video pasipo kusubscribe, unategemea nini? Ya ina maana imekufurahisha story yangu au imekufurahisha mada yangu na umepata kitu kizuri, lakini hutaki kuwa mwanafamilia ili uendelee kujifunza zaidi. Kwa nini? Unakuta watu wengi ambao wanaoangalia, wengi wao ambao hawataki kusubscribe na wala hawataki kulike, hawataki kushare kwa watu wengine hivyo. Kwa hiyo sio poa, sio poa jamani. Cha kwanza, kama wewe hujasubscribe, tafadhali bonyeza tu haya maneno subscribe hapo, kwa sababu si kwamba ukibonyeza subscribe hapo ukalike, ukashare, ukacomment kuna pesa umeniwekea hapo, yani ndo umeitupa 10,000 yako hapo. Hapana, ni ile kunisupport, kuwa na mimi muda wote, kuangalia kile nilichokiweka na kunitia moyo niendelee kuleta story mbalimbali. Leo niko hapa kwa ajili ya kuchanganua kama kuna wale ambao wamejifunza. Kuna video imepita kwenye mitandao, ipo mitandaoni, kuna chombo cha habari kikubwa kimemhoji mtu hapa nyumbani, sitaki kukitaja, mtu ambaye ametoka Omani, binti au mama niseme ni dada, kwa kuituhumu nchi ile kwa baadhi ya maneno, kuwa aliishia jela, aliishia hivi, vitu vingi vingi vimeongelewa pale. Mimi sitaki kumhukumu yule dada na wala sitaki kuhukumu kile chombo, wala sitaki kuhukumu nchi ya Omani kama alivyozungumza yeye pale, kwa sababu ametokea Omani. Ila nipo hapa kumwelekeza yule ambaye huenda upo Omani, huelewi kanuni zikoje, huenda unataka kwenda Omani, huelewi kanuni za Omani zikoje. Inaweza kukukatisha tamaa ile video, ukisoma ile title yake pale, unaweza kuogopa, unaweza ukawaogopa wale watu, unaweza ukachukulia hivyo, kwa sababu kuna mtu mwingine haangalii video mwanzo mpaka mwisho, ila anachukua ile title yake imeandikwa vipi. Omani watu wanaishia jela, Omani watu wanachomwa moto. Kwa hiyo anachukua kile kipengele. Siku nyingine akisikia kuna mtu anaenda Omani anakuambia wanachomwa moto huko, watu wanauawa huko, watu wanafungwa huko. Kwa hiyo kumbe alichukua ile title ya ile video ambayo aliiona sehemu. Nipo hapa kukuelimisha wewe ambaye huenda upo Omani, huenda unataka kwenda Omani, au umeshasikia haya maneno na ukaamini. Nimekuja hapa kukufahamisha kuwa kanuni ya nchi ni ya pale ya wananchi wenyewe. Ajitahidi mtu anapoenda sehemu kwenye nchi nyingine asibebe kanuni ya nchi yake. Tunafahamu kila nchi ina misingi na kanuni zake. Kila nyumba ina msingi wa nyumba hiyo na taratibu zao na kanuni zao. Huwezi kuja nyumbani kwangu ukakuta mimi napika chakula mara mbili kwa siku, wewe ukaja ukataka mimi ningepika mara tatu au mara sita. Kitu ambacho mimi sio kanuni yangu. Ndani ya nyumba yangu tunapika mara mbili. Mfano, tukila mchana, tunakula na usiku, imetoka mpaka kesho tena mchana. Hatuna ratiba ya chai. Wewe mgeni ambaye umekuja nyumbani mwangu, umekuja kujoin pale ninapoishi mimi, unatakiwa ufate kanuni yangu kuwa hapa watu wanakula mara hizi mbili. Usianze maneno ya kuwa unaanza kulalamika kuwa nyumba ile watu wana tabu, wanakula mara mbili, yani niko toka nilikuwa nakula mara tatu, nilikuwa nakula mara nne, pale ni mara mbili tu, pale unakosea. Kwa hiyo hata yule ambaye anasafiri anaenda Arabuni, anasafiri anaenda Omani, huwezi kumuuliza mtu kanuni ya zile nchi zikoje. Basi ukifika zisome kwanza kabla hujalalamika. Soma kwanza mazingira watu wanaishije, kuliko kuja mitandaoni na kuivua nguo nchi fulani, kumbe wewe mwenyewe umeenda nchi fulani ukataka kuishi kwenye kanuni ambazo umetoka nazo nchini kwako. Na sio kwamba nipo hapa kutetea Omani.
au nipo hapa kuwatetea wale watu. Nipo hapa kukuelimisha wewe Mtanzania ambaye unaondoka nchini kwako, unaenda nchi ya watu, unataka ukaishi na sheria ambazo sio za kwako. Kwa wale ambao hawafahamu, ukienda kwenye ile video kwa yule dada ambaye ameongelea pale, nimeshasema sitaki kutaja ile channel ambayo imeongelea au ile TV ambayo imemhoji yule mtu, sitaki kuitaja, lakini watu wengi tumeona haya mambo yanatembea. Ameongelea kuwa niliishia jela, bosi wangu aliishia kuniweka ndani, niliishia hivi, tena unasikia umomo niliolewa, umomo unasikia yani mambo mengi mengi. Dada yani mama, binti, mwanamke mwenzangu, unapoenda kwenye nchi ya watu, kutongozwa ni popote, unaweza ukatongozwa popote, tunajua hilo. Mwanamume akikutongoza wale nchi, kama una mtu unayemfahamu, kwanza muulize, hivi sheria na kanuni za hapa kwenye mahusiano zikoje? Hujapata mtu wa kumuuliza, litafakari mara mbili mbili, je, haliwezi kuniletea madhara? Kwa sababu huenda furaha ya dakika moja ikakuletea mtihani wa kujuta maisha yako yote. Kwa mtu ambaye haelewi, nchi za Kiarabu hawana kanuni ya kwenda kumuoa mtu nje na kumleta, kama sio mtu mwenye sababu zifuatazo. Moja, kama ni mtu mzima ana sababu fulani za kwenda kuoa nchi nyingine na kuleta, ina maana yule muoaji ametumia kanuni na sheria za nchi zake imemruhusu yeye kwenda kuoa sehemu nyingine na kuleta mke pale. Au kama ana changamoto yoyote ile ambayo yeye imemruhusu kuoa mtu nchi nyingine na kumleta pale. Hawana tu ile ruhusa ya kusema mimi hapa Mtanzania naolewa Mwanza, siulizwi chochote, naolewa Kenya, siulizwi chochote, yani sina mipaka, sikatazwi mimi kwenda kuolewa Kenya, wala Mkenya hakatazwi kuolewa hapa Tanzania, wala mimi Mtanzania kuolewa Zambia au Malawi, naweza tu nikaolewa pasipo kukatazwa na chochote. Yani tupo hivyo. Wenzetu wana kanuni zao. Kwa hiyo unapoenda sehemu unataka uolewe, umepata mtu amesema anataka kukuoa, kwanza uliza kanuni zao, zinaruhusu wewe pale kuolewa na utapata haki zako za msingi. Kitendo cha kukaa mabinti mnadanganyana, umempata mtu amekudanganya, mimi nataka nikuoe, au labda amekudanganya mwanamke, kwa sababu kuna wadada wengine wapo kule kazi yao ni kuwatorosha watu. Akisha kukutorosha anakwambia mimi nitakutafutia mume, utakaa hapa, utafanya hivi, kila kitu kitakuwa sawa, usijali. Na wewe hujajua sheria itakuwaje hapa. Umetoroka, umeenda kwa yule mtu amekushawishi. Yule mtu anayekushawishi na kukutafutia mume, kukutafutia mwanamume, kumbuka yule amegeuka kama ni mzazi au kama ni nini, amekuuza au amekuozesha. Wewe utakuwa kwenye kanuni za yule mtu. Kama umeolewa kwa mahali, labda tuseme mahali yako ni 400,000, ni lazima yule mtu atasema nigeie pesa na mimi, kwa sababu mimi ndio nimekuletea mwanamume. Pasipo wewe kujua kuwa haki zako za msingi ziko wapi. Je, unaenda kuishi na yule mwanamume kwa kanuni zipi? Kwa makaratasi ya wapi? Na wewe umekimbia ulikotoka, umeacha dokumenti zako zote kwa bosi? Au kuna mwingine unapata bahati, bosi wako mwenyewe anakwambia kuna mtu anatafuta mke. Hapo unashukuru kwa sababu huyu sponsor aliyokuingiza nchini, yeye ndo anamleta nani? Mwanamme. Ina maana watapeana majina na yule mwanaume anayetaka kukuoa. Watapeana saini, yani mimi na saini, binti ya mfanyakazi wangu huyu nimeruhusu fulani amuoe. Na yule anayemuoa amefuata haki za msingi, amefuata sheria. Ameenda serikalini kuripoti kuwa anataka kuoa mtu wa nchi fulani ambaye ni mimi. Kuliko kuingia tu mitandaoni, manake nilikuwa nimeolewa, nilikuwa nimefanya hivi, niliishia jela, nilifanya hivi. Mnakutana, mnakaa makundi, watu wanakimbia. Wapo najua ambao watakuja watanishambulia hapa kuwa unawatetea hao watu kwa sababu wajui. Sio kwamba siwajui. Naelewa sheria zao na kanuni zao. Unavyoenda kuishi sehemu, fuata kanuni zao ili sikukosti mwenyewe, kwa sababu kama tutafuata kanuni zao, ina maana tutaishi kwenye misingi. Siwezi kuchukua sheria ya kwangu mimi nikaenda nikapeleka kwenye sheria ya sehemu nyingine. Haiwezekani, lazima itaniumiza mwenyewe.